Lozi, we Lozi, sikia nikwambie kitu shoga yangu, mwamuzi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ehe, umpata jibu gani baada ya kutafakari? Maana huwa sitoi support kwa mtu ambaye hana msimamo.
Teddy, najaribu kukubaliana na ukweli ila nashindwa kabisa. Ila ngoja baadaye kidogo nitatoka, nikirudi nitakuwa na jibu hili.
Haya shoga yangu, ila kumbuka mwenye kilanga haliliwi na wala akaliwi matanga, na usipojipambania hakuna kukupambania. Sijui umenielewa?
Teddy, mimi natoka, nikirudi utajua cha kufanya.
Sawa, nakutakia mafanikio mema.
Karen, utakuja kuniua mwenzio, hata kama ndo kupenda mwenzetu umezidi. Ah, yaani kama wewe ndo huyo Eva mwenyewe.
Dada, wewe unaongea tu. Mwenzi hapa nilipo sielewi, sijui nifanye nini, niende wapi, nimuulize nani? Naumia, naumia. Kwani Aida nikafanya kosa gani? Kwa nini watu ni waonevu hivi?
Pole sana mdogo wangu, lakini sio kila unachokikosa ni hasara kwako. Wakati mwingine ni njia ya wewe kupata kilicho bora zaidi. Alafu hata hivyo, Mwenyezi Mungu ana makusudi na wewe kwa kila jaribu unalopitia.
Unataka kusema nini? Nicheke sio? Dada, mbona roho ngumu hivyo?
Mdogo wangu, wala mimi sina roho ngumu, ila najaribu tu. Karen. Halo dada.
Halo, Karo mdogo wangu, mnaendeleaje? Nimewamisi sana jamani.
Huku sio kwema kabisa dada. Karen hayuko sawa.
Ana shida gani? Au anaumwa?
Hapana dada, ni bora hata angekuwa anaumwa. Mpenzi wake amepotea.
Huyu huku
Kwa hiyo na yeye ndo kaweuka kabisa, yaani amekuwa nusu chizi. Hivi ninavyoongea na wewe, nimetoka kumtafuta huko. Toka jana mdogo wako hajakula wala hajaoga.
He, imekuwaje tena jamani?
Hata mimi sielewi dadangu, tena nimechoshwa kabisa na haya mambo. Mimi ninachokiomba tu kwa sasa hivi, wewe uje huku, la sivyo tunaweza tukamkosa mtu.
Usijali mdogo wangu, hilo ni jukumu langu. Nitaacha kazi zangu zote, nitakuja huko kesho au kesho kutwa. Cha msingi tu hakikisha umpi nafasi ya kubaki peke yake hata kidogo, mpaka nitakapokuja. Sawa Karo?
Sawa dada, nimekuelewa, nitajitahidi.
Bro, nakuheshimu sana, lakini sasa naona unavuka mipaka. Nikushauri tu, hangaikia familia yako.
Sasa hapo mimi kosa langu ni lipi? Nimejaribu kukuelewesha tu. Kama kweli umemteka yule jamaa, mwachie. Maana jinsi nilivyomuona yule binti atakuja akupeleke sehemu mbaya.
Frank, Frank, Frank my brother. Hivi ni lini utakuja kuwa upande wangu? Wahi kila ninachokifanya kwako mimi nakosea tu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sitaki ufuatilie kitu chochote katika maisha yangu.
Hili mimi ni jukumu langu. Kumbuka wewe upo kwenye mikono yangu. Ni lazima nifuatilie na nijue kama uko salama au la.
Usalama upi? Usalama gani unaozungumzia wewe? Au unazungumzia usalama wa mwanao kwa kijakazi humu ndani? Ah. Sorry. Kumbe uliniambia ushaachana na bosi wa mwanao eh? Ila na uhakika kabisa huwezi kubadilisha nyeusi ikawa nyeupe.
Nathan, acha kunipanda kichwani. Mimi najaribu kukuelekeza kwa upendo na upole, lakini unashindwa kunielewa. Sasa basi, naomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Mimi nilikuja kukusikiliza tu na wala sijasema na hamia hapa.
Okay. Toka.
Pole sana. Usihuzunike, niko hapa kukusaidia. Nyanyuka unifuate.
Nikufuate? Unipeleke wapi?
Lakini mwanangu, kwani unakuwa hivi? Mimi si nikwambia tule kwanza, alafu ndo tukamtafute mama. Sasa nisikilize. Sasa hivi wewe nenda ndani kapumzike. Sawa. Mimi hapa naandaa chakula. Alafu mimi niandae chakula. Kikishaiva nakuja kukuita. Tule, tushibe, tupate nguvu, alafu ndo tukamtafute mama. Sawa mwanangu?
Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku wa nuru, wa nuru, usiku. Mengine yanauma na choma, usiombe yakukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia.
Rozi, hakikisha kila kitu chako nakiweka vizuri saizi, maana kesho tutaondoka asubuhi na mapema.
Ha? Kwa vitu gani? Nakwambiaje? Mimi hadi kuoga naoga leo leo na nguo zangu navaa kabisa. Ukipambazuka tu mimi niko tayari. Kwanza sidhani kama nitaupata hata huo usingizi
We, naona umepania shoga yangu.
kabisa. Nikwambie kitu tena, yaani naiwaza hiyo siku ambayo atakuja kuniomba msamaha. Nataka nimpigishe magoti pale nje juani mpaka akili yake ichanganyike na ubongo.
Yaani wewe niamini mimi tu shoga yangu, na kuhakikishia tukirudi kwa mtaalamu nakupa siku hizi yule kifurugobe wako atakuwa anakesha mlangoni akilia.
Tatu. Usiniambie wewe, yaani hayo mambo ndo niyapendayo. Atajuta kunifahamu mbwa yule. Yaani natamani hata iwe leo.
Acha pupa, kesho hata sio mbali. Ngoja nikanyoshe nguo yangu kwa ajili ya kuvaa kesho asubuhi.
Eh? Basi ngoja na mimi nikakupe ya kwangu ninyoshe.
Aidan. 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 Aidan.
Gine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku